Wanakuambia bwana ya mapenzi yamezaliwa Tanga. Basi na wengine ndo kila siku hamwishi kusema oh, mapenzi yamezaliwa Tanga. Nyie hamjawahi kufika Kirua Vunjo. Kirua Vunjo bwana, unapewa mbege na mtori kwa wakati mmoja, huku na bembelezo na nyimbo za Lucky Dube. Kule Moscow, kundi moja la majambazi waliovalia sare za askari wa usalama barabarani wamefanikiwa kuiba gari aina BMW na kitita cha dola milioni 2 za Marekani. Hii ni baada ya kumsimamisha mwenye gari hilo nje kidogo ya jiji la Moscow. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi huko Moscow, majambazi hao walikuwa katika gari aina ya Audi lenye nembo ya polisi. Kwanza walilifukuza gari hilo baada ya dereva wake kuvunja sheria za usalama barabarani kwa kuendesha kwa kasi sehemu ambayo inatakiwa kwenda mwendo wa kawaida. Kwa vile dereva wa BMW alishajua kosa lake, hakutaka kusumbuana na askari wa usalama barabarani na akaamua kusimamisha gari lake ili awasikilize pamoja na kupigwa faini ya kosa hilo. Lakini kinyume na alivyotegemea, askari hao majambazi walimtolea bastola na kumwamuru atoke katika gari lake. Na alipotoka wakaingia wao na kutokomea na magari yote mawili, la kwake na la kwao, wakimwacha sehemu ambayo haina watu. Kwa sasa jeshi la polisi linawatafuta ikiwa na hasira kali kwelikweli majambazi hao walikuwa wamevalia sare za askari wa usalama barabarani katika jiji la Moscow. Lakini kule Kuwaiti, kidume mmoja raia wa Kuwaiti ameoa wanawake wanne kwa mpigo. Hii ni baada ya mke wake wa kwanza aliyemtaliki kumwambia kwamba hakuna mwanamke mwingine yeyote anaweza kuja kukubali kuolewa na yeye. Kabla kuambia maneno hayo na mtalaka wake, mwamba huyo alidumu na mke wake wa kwanza kwa muda wa miezi 3 na kuachana kwa visa na maneno ya karaha toka kwa mkewe huyo wa awali. Na baada ya kuachana na mtalaka wake ambaye ni mkubwa kiumri kwake, ndipo kidume huyo alipoanzisha mikakati ya kutafuta wachumba wengine wanne na akafanikiwa kupata wanawake wa urembo wanne, tena vijana kuliko yeye. Katika kumrusha roho mtalaka wake wa awali, kidume huyo ambaye jina lake halikutajwa alitumia mahari ya shilingi milioni 15 za Kitanzania kwa kila mke mmoja, na unaambiwa ametumia jumla ya shilingi milioni 90 kwenda fungate, na fedha zote hizo unaambiwa amepewa na wake zake, yeye hakutoa hata senti moja. Ambao wake zake hao wametoka katika koo za kitajiri. Kwa mwamba anateleza tu. Bei ya mchele hajui, sukari hajui, kama anapanga kodi ya nyumba hajui. Ndio kwanza anachomekea kiatu kinang'aa kwelikweli, na kila mara unaambiwa ni mchokozi aka kajamani kachokozi, ametafuta wapi anaishi mtalaka wake, basi kila mara anapita mbele akiwa anasukuma Mercedes Benz ambaye amepewa na mmoja wa wake zake. Ya siku amkalie kikao amwache yeye, jasho litamtoka. Ni saa 2 na dakika 5. Leo bwana, nataka tujadiliane hili kwa uwazi kabisa, wala usifiche kitu. Hapo ulipo tueleze wakati unapanga au kama bado unapanga chumba cha kuishi, ni sheria gani ngumu na kali umewahi kukutana nayo kutoka kwa baba mwenye nyumba? Yaani kuna wakati wenye nyumba wengine wanaweza kukutia hasira, ukajikuta unatafuta hela kwa jasho na damu ili ukajenge walau hata chumba kimoja, ujikwamue kutoka katika mikono yao. Alafu wengine wanagubu kosa lolote unalofanya tu. Nasikia kijana, unajua bei ya mchanga yakaa vizuri tu, kijana, unajua bei ya msumari. Alafu kwa anakuambia anaondoka, anakuangalia kwa dharau fulani, alafu wakati mwingine anakupenyezea neno hilo, bibi amekaa pembeni, ingia ndani, pia anakuambia tujitahidi tujenge na sisi. Hapo unaambiwa kuna wenye nyumba wengine bwana, kupanga chumba kwake ni kama umejiunga katika kikosi cha mapambano ya ana kwa ana, na hasa naye akiwa anaishi hapo hapo. Kuna wenye nyumba wengine kupanga kwake yani ni kama amekwambia njoo sasa tupambane. Maksudi tu kodi unampa kwa wakati, lakini yeye haishi kukupa sheria kali na kukuchokoza kila mara. Sasa katika uliza uliza zetu bwana, mmoja wa watu alituambia kwamba ilikuwa ni marufuku kupika nyama kama si sikukuu. Huyu ni mmoja wa wapangaji alitoa ushuhuda wake. Mwingine anasema ilikuwa ni marufuku kuwahi kuoga bafuni kabla baba mwenye nyumba. Yetu anasema ni marufuku mwenye nyumba kuweka foleni. Ake bafu ilikuwa ni moja, wapangaji wote vyumba kama viko 8, bafu ni moja. Kwa hiyo kwanza mnasikilizia mwenye nyumba kama ameoga ndio na nyie mnaenda kuoga. Akisafiri ilikuwa ni burudani. Mwingine alisema ukiwasha taa muda mrefu chumbani kwako utagongewa mlango na mtoto mwenye nyumba anakuambia ametumwa na baba yake akwambia unamaliza umeme. Mwingine Anasema ilikuwa ni marufuku kuanika nguo katika kamba ambayo si yako, hata kama haina nguo. Kila mpangaji anapaswa kuwa na kamba yake ya kuanika nguo zake. Mwingine anasema siku mwenye nyumba akiitisha kikao cha wapangaji wote, alafu wewe ukasepa bila ya taarifa, ukirudi jioni unakutana na kufuli inaning'inia mlangoni na mpaka umwone ndio utafunguliwa uingie chumbani kwake. Mwingine anasema siku mwenye nyumba akipiga kelele za mwizi, basi wapangaji wote mnatakiwa kutoka nje kwenda kumsaidia. Usipotoka unaonekana wewe ni mmoja wao kati ya vibaka pale mtaani, utahamishwa bila taarifa. Ila siku wewe ukipiga kelele za mwizi, yeye mwenye nyumba akipiga kelele za mwizi mnatakiwa mtoke mkamsaidie. Ila siku wewe mpangaji ukipiga kelele za mwizi, mwenye nyumba hatoki nje, zaidi zaidi atakuuliza asubuhi kama uliibiwa au kibaka alikimbia. Sasa ole wako umuulize kwa nini hakutoka, ndio utajua bei ya tofali moja ni shilingi ngapi. Siku jichanganye uje na vyungu vya maua na kuweka mbele ya mlango wa chumba chako. Ukienda kibaruani na kurudi jioni utavikuta vipo mbele ya chumba cha mwenye nyumba. Ukioji utaambiwa subiri ujenge ndio upambe kwako, hapo si kwako, na kama utavichukua ujue unahama muda huo huo. Chumba chako ni chako, umepanga kwa miezi 3 au 6, lakini umepewa ufunguo mmoja na ufunguo mwingine anao mwenye nyumba, na una mamlaka ya kuhoji kwa nini asikupe zote. Kitendo cha kutaka funguo zote mbili ndio mwanzo wa bifu na mwenye nyumba.